Kwa mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa, au kwa binti ambaye yuko nyumbani ameachana na mume wake, au yuko ni single mother, au ni mtu ambaye yuko anapitia misukosuko mbalimbali kwenye mahusiano, ni kitu gani labda anatakiwa kukifanya?
Cha kujifunza kwanza kabla hujaoa au hujaolewa, ambapo watu wengi huwa tukifikiri yule mwanzilishi wa ndoa ambaye ni Mungu mwenyewe, cha kwanza hapati nafasi katika mioyo ya wale waoaji. Ni wachache sana wanakuambia tunaenda kufunga ndoa wapi? Kanisani. Lakini wale wenye mioyo ile mioyo yao ile sio ya kanisani. Nikwambie hivi, unapoamua kuoa au kuolewa, kumbuka kitu kimoja. Mungu alisema ndoa, watu wakishaoana wanakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Sasa hapo ndio somo linaanzia. Mume anavo au kijana anavooa, kumbuka, muhimu sana hiyo, usisahau. Kumbuka anakuwa na maisha ya ujana kwenye kichwa yake, awe wa kike au wa kiume, ana maisha gani?
Ujana.
Sasa unanisikia vizuri? Huyu aliyejawa na maisha ya ujana anaendaje kuishi maisha ya ndoa asiyeyajua?
Okay.
Sio, umenisikia vizuri?
Yes.
Huyu anaenda kuishi maisha ya ndoa, mimi naenda kuishi maisha ya ndoa, nimeyapata wapi? Yale unayotakiwa ni yaishi, nimeyapata wapi? Huyu anayeoa anapomchumbia binti kuwa mke wake, maana ya mwili mmoja, unataka yeye awe wewe, unataka yule binti awe wewe, maana yake aishi maisha yako, maana yake aishi maisha unayoyataka.
Yes.
Na huyo unayemleta yule naye anataka wewe uwe yeye,
Ni kweli kabisa.
na wewe uishi maisha nayo yataka. Maana yangu ni nini? Kuna vitu mnaenda kubadilishana, kuna vitu vinaenda kukatika, yani kutoka kabisa, vitoke kwenye maisha yenu, ili wote mwe mtu huyu Sasa huyo mtu mmoja kumpata, ndio pale wengine wanaachana.
Mmoja.
The Spirit Show.